Wa watoto, mtu anaweza humu ndani shilingi 2,000 na muuma, anaona aweke mtoto chini ya meza, afunge biashara akauzeni nyumbani kwake.
Baadhi ya wafanyabiashara sokoni hapo wakiwemo wanawake wenye watoto wadogo wameeleza sababu za kushindwa kuwapeleka watoto katika kituo hicho.
Shida kubwa ni bei kubwa, kwa mwezi 40,000, kwa siku 2,000. Ukipiga hesabu ukilipa kwa siku, kwa mwezi ni 60,000. Haya, hiyo 40,000 kwa wiki ni shilingi 10,000. Haya, mimi hapa ni mfanyabiashara, ni mdogo, uwezo wangu ni mdogo. Kwa siku unaweza kuona nikauza 10,000, 12, 15. Hapo hapo sio nina mtoto huyu tu, nina watoto wengine wako shuleni wanasoma, wengine wako sekondari, wengine wako chuo, wengine wako shule za msingi. Hapo hapo nimepanga, nitaipata wapi hiyo hela ya kulipa kwa siku 2,000 kwa mtoto mmoja? Na hawa wa nyumbani inatakiwa wale washibe, wavae, kila kitu kinategemea hapa hapa nani sokoni hapa.
Kwa hiyo sasa mtafanya nini?
Wangetupunguzia bei, maoni yangu wangepunguza bei at least wangeweka kwa wiki isifike hiyo 10,000, wangepunguza kati ya 4,000 au 5,000 au 6,000 at least, kwa sababu mitaani huko kuna shule wanalipisha shilingi 20,000 kwa mwezi, kwa mwaka 200,000, 240,000, 220,000 kwa mwezi. Watu wanaweza kupeleka, lakini zile shule za mitaani hawachukui watoto wadogo kama hawa. Unaona, wanachukua kuanzia miaka 3, 2, 4, na hata miwili wanachukua ni yule mtoto ambaye anaweza kufanya nini, kuongea, akaweza kusema nataka kwenda chooni, ndo anabeba. Lakini hapa anatuambia tupeleke mtoto hata wa wiki 2, tupeleke huko ndani. Haya, isitoshe kule ndani kuna walimu watatu. Katika hao walimu watatu wataweza kumanage wanafunzi watoto hata 70 watakaoweza kupeleka kule ndani? Hawawezi. Na katika wale wale walimu kuna mwingine mwalimu ana mtoto. Haniwekee mfano we mwandishi, mtoto wangu mimi analia, nimembeba mgongoni, wa kwako wewe analia, nitaanza kumbembeleza wa nani? Na wote wamelia kwa wakati mmoja. Nisaidie kujibu, kama we ni mwandishi wa habari, utafanya nini? Wewe wa kwako analia na wa kwangu mimi analia, utambeba wa nani na nani utamwacha?
Lakini mkuu wa mkoa ameshaagiza kwamba mtaondolewa. Sasa mtafanyaje? Mtawapeleka watoto au mtakubali kuondoka?
Kupeleka watoto tutashindwa kwa sababu bei ni kubwa mno. Unaona? Yaani cha msingi kama mnaweza hata nyinyi wenyewe kama waandishi wa habari mnaweza kutusaidia. Yeye anavyoeleza yeye kwa kipato chake yeye ni sahihi, lakini kwa kipato changu mimi ni kidogo, siwezi kulipa 2,000 kila siku. Unaona? Ni kubwa sana hiyo hela. Hiyo 2,000 anayotegemea, anayesemea yeye anasemea kwa mtoto huyu mmoja, lakini mimi sina mtoto mmoja, nina zaidi ya watoto wawili. Unaona? Na hao watoto wawili wote natakiwa wale, washibe, wasome, na wote nategemea hapa hapa. Na yeye mwenyewe ametangaza juzi juzi, hasa mtoto ambaye hatapelekwa sekondari ahame mkoa wa Njombe. Sasa nitampelekeje? Kwa gharama zote hizi zote zinanizunguka mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ndo baba, mimi mwenyewe ndo mama. Unaona?
Kama ni tangazo lishatolewa muda mrefu, elimu imetolewa muda mrefu. Kwa hiyo mimi naona achukue hatua kwa wazazi ambao watakaidi kupeleka watoto wao shuleni, kwa sababu shule ipo rasmi kabisa na ina mazingira mazuri, huduma ziko nzuri.
Kwa upande wake, meneja wa soko kuu Njombe Bwana Lusajo Mwakiluma amezungumzia hali ya kituo hicho cha kulea watoto sokoni hapo.
Sawa. Kwa majina naitwa Lusajo Jafari Mwakiluma, ni meneja wa soko kuu Njombe. Changamoto ambayo imeonekana kwa baadhi ya wazazi wamekuwa wakilalamika na wakishindwa kupeleka watoto katika daycare ambayo imeandaliwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, imekuwa ni kwenye ishu ya gharama. Lakini ukipiga hesabu za gharama ambazo wanachangia ni ndogo sana. Wanachangia shilingi 2,000 kwa siku, ambapo mtoto anapata chakula cha asubuhi, chai, uji, mchana pamoja na jioni. Lakini muda huo huo wanakuwa wanafundishwa, wanakuwa wanacheza, kuna michezo na kuna kila kitu. Lakini baadhi ya wazazi wameona kwamba ni gharama sana, wameomba wapunguziwe kwamba ifike labda 500 ama 1,000. Lakini kwa hela hiyo unaweza huwezi ukaendesha kituo au ukaweza ukanunua vyakula, kwa sababu gharama zenyewe za vyakula sasa hivi zimepanda.
Kwa hiyo imekuwa ni changamoto hiyo kubwa sana, na wazazi wamekuwa wakiachia watoto na zagaa, na ndio maana hata katika mkoa wetu wa Njombe imekuwa changamoto kubwa kwenye upande wa utapiamlo na kwenye isu ya lishe, kwa sababu wazazi wamekuwa hawahudumii watoto kuwapa chakula kile kilicho bora. Sasa sisi tuna kama serikali inavyoandaa utaratibu wa mtoto kupata nafasi ya kupata lishe bora, lakini bado wanakuwa wanashindwa. Ni muda mwingine nasema inakuwa kama vile ni makusudi, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba lazima watoto wapate huduma ambayo inafaa, wapate chakula bora, wapate malezi bora na wasizagaezagae ovyo.
Kwa unavyoona sasa, baada ya agizo hili watoto watakuwa wengi sana kule juu, mtaweza kumudu labda kwa maana ya vifaa vya kufundishia, lakini pia idadi ya walimu mlionao na kuweza kupata chakula?
Na kwa agizo hili nadhani nyie baadhi ya waandishi wa habari pamoja na watu wengine wamepanda kule juu kwamba eneo ni kubwa, eneo lipo la kutosha na madarasa yapo ya kutosha. Na niwahimize wazazi wapeleke watoto kule juu, kama hawajawahi kufika kule juu wakafike, labda watabadilisha mantiki yao kichwani na kuona kwamba hili ni eneo sahihi kwa mtoto kuweza kupata malezi yao. Na nisisitize kwamba eneo linatosha, watoto wapelekwe, na hata kama watazidi na kuzidi, naamini serikali itaandaa sehemu nyingine hapa hapa sokoni ya kuweza kuwakiza hao watoto.
Kweli mtalifanya lini zoezi na mnatarajia kuanza lini?
Agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa lianze mara moja. Kwa hiyo hapa tutakapomaliza mkutano huu tutaanza zoezi hili na kuanza kuwafuata wazazi popote pale walipo, mmoja baada ya mmoja, kuhakikisha kwamba wanapeleka watoto wao katika eneo ambalo limetengwa na halmashauri.
Kumbusha majina.
Majina naitwa Lusajo Jafari Mwakiluma, meneja wa soko kuu Njombe.
Lusajo. Lusajo
Lusajo Jafari Mwakiluma.
Mwakiluma.